Jamani, leo nimekuja na pipi mahususi kwa ajili ya kuwafundisha nyinyi wanaume ambao hamjui matumizi ya pipi, hususan kwenye kunyonya huo uke wa mpenzi wako mpaka anafikia hatua ya kufika kileleni ama kumwaga pasipo wewe kuingiza huo uume wako. Mwanamke ambaye unatazama video hii sasa hivi, muonyeshe mume wako, muonyeshe mpenzi wako ili kuleta ubunifu mpya katika mambo yetu ya kumegana. Asikwambie mtu kumegana ni kutamu, alafu kumegana kunaongeza afya, na afya hii inaongeza kwa kupitia vitu kama hivi ambavyo nakuelekeza. So cha kwanza, wewe mwanaume ambaye unahitaji leo kumfanyia mpenzi wako hii njia kwa kutumia pipi, hakikisha ni msafi, uke wake aunywe vizuri zaidi. Aidha, kuna baadhi ya wanawake uke wao unatoa harufu mbaya zaidi na inakufanya wewe usienjoy ama ushindwe kutumia hiki kitu. So cha kufanya, mpeleke bafuni, aidha mko lodge ama mko nyumbani ama wengine mmeenda guest, msimamie aoshe uke wake vizuri. Hakikisha wewe mwanaume, kama unahisi mpenzi wako anakujaga kwako uke unanuka, chukua kidole chako chokonoa ili uchafu utoke. Sasa tunakuja ni jinsi gani basi hii pipi unaweza ukaitumia. Hii pipi kama unavyoiona ina mabonde mabonde, na sisi lengo letu kupata utamu, hatutaki kuumizana. Kwa hiyo utailamba hii pipi ama utainyonya, itafikia ile stage ya haya minuko minuko hii inajisawazisha na yote inakuwa kwenye level sawa. Wakati inajisawazisha inakuwa katika level sawa, hapa patakuwa panateleza, yani hakuna mikwaruzo, kwa sababu kukiwa na mikwaruzo kwenye hii pipi, mpenzi wako hatohisi utamu, hatoona chochote. Sasa staili ya kunyonya uke kwa kutumia pipi, unaweza kutumia staili nyingi ama mitindo mbalimbali ya ufanyaji wa mapenzi, lakini inanoga sana kifo cha mende. Utamlaza mpenzi wako katika staili ya kifo cha mende. Wakati huo utamuinua miguu yake like kama yuko leba, anazaa ama anajifungua. Tunaelewa wote sasa hivi mambo ya utandawazi yameenea, kwa hiyo hata wanaume nahisi mnaujua huo mtindo. Baada ya kumweka hivyo, chukua mikono yako, ingiza katikati ya mapaja yake sehemu ya ndani. Yani inamaanisha aidha mwanamke ame mguu huku mguu huku amejitanua, pale katikati vyombo vyote unaviona viko wazi, mikono yako ingize kwenye mapaja yake, yashikilie hapo. Baada ya kushikilia hapo, hii pipi nadhani unaiona jinsi ilivyo. Utaitia mate ili iweze kufanya friction vizuri. Sasa baada ya kutia mate, nitachukulia mfano hiki kidole changu gumba. Hiki ndio kinembe ama kile kitu ambacho kipo katikati ya uke, kimesimama hivi kama kilivyo. Sasa hii pipi wakati huo nishailoanisha na mate yangu. Hakikisha wakati unailoanisha hii pipi na hiki kidole, ndio nimekwambia kama mfano wa kile kinembe. Nitafanya mfano ili uone kwamba pipi inatakiwa iweje. Nitaitia mate ili iweze kufriction hapa vizuri. Baada ya hapo, hiki kidole nadhani unakiona vizuri. Pipi ni tamu. Sijui ukifanya huko utamu wake utakuwaje. Hiki ndio kile kinembe. Kwa hiyo utachukua hii pipi, utakuwa unafanya kwa mtindo huu, alafu hiki kinembe utakuwa wewe unakibusu. Hakikisha mdomo wako, pua yako havigusi kwenye hiki kinembe. Kwa nini? Kwa sababu ukigusa hapa utahamisha kila kitu. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivi, then huko unaendelea. Utafanya hivi kwa dakika kadhaa. Yaani ukifanya hivi kuna friction fulani hivi ambayo inakuja. Yaani hata mimi hapa ninavyovifanya nasikia raha. Sijajua huko ukifanya itakuwaje. Baada ya kufanya hivi utakilamba hiki. Naona? Sasa tunachukulia mfano hiki ndio kile kinembe cha mwanamke. Ni kitamu. Baada ya hapo utamtanua vizuri huyo mpenzi wako ama mke wako. Sasa baada ya kumtanua, umeshatoka kulamba kwenye hiki kinembe chako. Chukua pipi hii tena, unaiona hii pipi, utaitia tena mate ili iweze kulainika. Baada ya kulainika, kuna kuwa hiki na kinembe, huku kuna mashavu. Chukua pipi, pitisha kwenye yale mashavu. Tuchukulie mfano hiki ni kidole. Tuchukulie labda hiki kinembe alafu huku ni mashavu. Umetia mate yako tayari. Utakuwa unapitisha kwa mtindo wa kubusu na kurambalamba. Like kama vile mtu amekuwekea asali, alafu ile asali unataka kuikombeleza. Kwa hiyo kuna mtindo wa kulamba. Nachukulia hapa, tuseme hiki ndo kiganja cha mkono. Unataka kulamba. Hatulambi tu hapana, nakosea. Unalamba taratibu. Unaona?
Mwanaume anatakiwa unyonye iko kinembe na mashavu kwa mtindo huu. Huku hiyo pipi yako ukiwa umeiweka pale katikati ya mashavu, na wewe ulimi wako utakuwa unafanya kazi hiyo ya kubusu pamoja na kunyonya. Sasa baada ya hapo, hakikisha pua na mdomo havifiki pale ambapo wewe unafanyia kazi kwenye kinembe. Sasa staili nyingine ya kunyonya hiki kinembe chako, unakuja kunyonya ukishaweka pipi. Ile staili ya kwanza ambayo nimekwambia ya kunyonya, sasa tuchukulie mfano hiki ndo kinembe ili upate kuelewa. Utanyonya kwa mtindo huu, lakini sio utanyonya kwa kufanya haitakiwi. Nikinyonya hivi, wanawake ambao tayari ulishanyonywa kinembe na mpenzi wako kabla ya kutia hii pipi. Pipi hii inaongeza utamu kule chini. Pipi hii inaongeza ladha ya kunyonyana kule chini. Kwa hiyo utakuwa unanyonya kwa staili hii. Yaani kama unachokonoa kitu hivi kwenye sikio, kuna utamu unakuja, kuna ladha fulani hivi unaisikia ambayo hautamani mtu aachie. Sasa baada ya hapo utakuja kunyonya hii pipi ndo kinembe kwa mtindo mwingine. Utalambaje? Unaona hii pipi. Sasa ule mtindo ambao nimekukataza mara ya kwanza usinyonye. Hiki ndo kinembe. Utakuja kufanya kwa staili hii. Utapeleka ulimi wako juu, utarudisha chini. Utapeleka juu, utarudisha chini. Sasa baada ya hapo tunahama katika mtindo mwingine wa kunyonya. Pipi hii unaiona utaingiza pale katikati ya uke wa mpenzi wako. Sasa hapa ukifika hautakiwi tena kukishughulikia kile kinembe kwa sababu kitakuwa tayari kimeshajaa. Maana kama ulikuwa hujui, kinembe nacho kinasimama kama uume wa mwanaume unavyosimama. Sasa kama hutaki kumsababisha mpenzi wako apizi kabla wewe hujapitisha uume wako, tunahama katika mtindo mwingine wa kunyonya hiko kinembe ama uke wa mpenzi wako. Staili nyingine, unaiona hii pipi, utakuja kuifyonza, yaani utakuja kunyonya hivi, utaingiza na kutoa. Unaona utamu ambao unakuja, ama unaona mimi position ambayo naitumia. Hautaki kufanya haipendezi. Utakuja kufanya kama hivi mimi ninavyofanya. Yaani utafanya, utaibana kidogo na utaachia. Hapo mpenzi wako mwingine kama tayari ameshakuwa na hisia, nyege zimempanda, tayari anahisi mambo ishakuwa si mambo, anaweza akapizi ama akakojoa. Tunakuja katika mtindo mwingine baada ya hapo, ukiona mpenzi wako amekojoa na unataka ufanye apizi mabao mawili pasipo kumuingiza uume wako, tunakuja sasa kwenye uke wenyewe. Utachukua hii pipi nadhani naiona, utaiweka mtindo huu hapa. Tunachukulia mfano huu ndio uke. Sasa wakati umeweka mtindo huu hapa, nadhani hapo wengi mtakuwa mnaona umeweka mtindo huu hapa. Angalia mimi ulimi wangu ambavyo ninavyofanya ni hivi hivi. Kwa utakuwa huu ndio ule mfereji wa uke na hapa juu ndio hiki kinembe chako. Sasa unachotakiwa kukifanya ni kupitisha ulimi wako kwenye mfereji wa uke na kuchezesha pembeni kwenye mashavu na sehemu nyinginezo. Utakuja utafanya, yani utakuwa kama unachokonoa kitu ambacho kipo kwa ndani zaidi ya mafunguo vile ambavyo unataka kufungua kufuli. Kwa hiyo utafanya kwa mtindo ule. Lakini pia kuna position nyingine tuchukulie hapa ndio lile shavu. Utakuja kufanya kama hivi mimi ninavyofanya. Nadhani unaona vile bivi ambavyo ninavyofanya. Ama utakuja kufanya kama unabana na lips zako, lakini angalia mwanaume usitumie mate, maana ukitumia mate unaweza ukamng'ata alafu ukamtoa kwenye position yote ya kufanya mapenzi na wewe ama ya kuhisi kile kitu ambacho wewe unakifanya. Angalia hapa, utambana kwa lips zako pasipo kutoa meno yako. Wakati huo ushaweka pipi yako pale, umeipitisha. Sasa wewe unakuja kwa namna gani? Unganisha pipi pamoja na sehemu ile ya mashavu kwa kuibana. Angalizo, angalia meno yako yasing'ate pale. Kwa hiyo pipi ndio hii. Lakini hii pipi unaona mimi sijaitumia sana na ndio maana unaiona ni kubwa, lakini ile njia ambayo nimekwambia mara ya kwanza utatakiwa kuinyonya pipi mpaka uone inakuwa level sawa, haya matuta yanatoka. Baada ya kuweka hivi, utaweka ulimi wako kwa mtindo wa namna hii, maana hii pipi ni kubwa, kwa hiyo nakuonyesha sample, lakini kama hujaelewa utanitafuta.
Unaona hivi mimi ambavyo nimeweka lips na meno yangu nimeyaficha ndani. Utakuwa unasugua kwenye mashavu namna hii kama ambavyo nimekuonyesha. Lakini pia unaweza ukachekecha hapo hapo kwenye hayo mashavu. Kwa namna gani? Pipi iko hapa na wewe unaingiza mdomo wako ndani humo humo moja kwa moja. Kwa taratibu zaidi. Nadhani unaona hivi ambavyo mimi ninavyofanya. Huyu mwanamke wako ni nani yeye ashindwe kupiga? Ni mwanamke aina gani ashindwe yeye kupata ladha? Sasa baada ya hapo pipi hii tunaiweka pembeni. Utachukua ulimi wako utauingiza kule ambapo uume unapotakiwa kuingia, yani kule kwenye kile kitobo. Sasa kule napo kuna unyonyaji wake, jinsi ya kunyonya. Nachukulia mfano, maana sina sehemu ambayo ya kuonyeshea kwamba kile kitobo cha ndani kilivyo. Tuchukulie mfano, hii ndio njia ambayo kile kitobo cha ndani kipo. Nachukulia mfano kwenye pipi, ila si uhalisia. Sasa kitobo cha ndani ndio kipo huko, alafu tufanye huu ndio mfereji. Wewe ulimi wako utapitisha vile ambavyo mimi ninavyofanya ili ufike kule ndani ambapo uume unaingia kwenye uke wa mke wako ama wa mpenzi wako. Utachukua ulimi wako utauburuzisha pale ambapo kwenye mfereji wa uke kuelekea kwenye kitobo cha mpenzi wako. Tuchukulie hapa ndo kuna kitobo na huu ndio mfereji. Baada ya kuingiza ndani, tuseme ulimi ndo ushafika ndani hapa. Utafanya namna hii kama unachokonoa kitu. Maana uume ama ulimi ukiingia ndani ama kidole ukiingiza ndani, unatakiwa ukifyonze ama uchezeshe kwa mtindo huu wa kumuita mtu. Hivi ni njia rahisi sana kwa mwanamke, hachukui dakika nyingi. Hata dakika 40 hazifiki. Wengine wanaanzia katika dakika 5 mpaka 30, unaweza kumkuta tayari ameshajiachia. Kwa hiyo utafanya kwa mtindo huu. Kama hujaelewa, unafanya hivi. Huu ndo mfereji wa ule uke wako, wa wewe mpenzi wako ama wewe mwanamke. Maana kuna wanaume wengine wanahitaji pia kuelekezwa kupitia kwa wewe mwanamke ambaye unaangalia hii video sasa hivi. Utachukua ulimi wako kama hivi hapa na uburuzisha ili kuelekea kwenye kitobo. Baada ya kufika kwenye kitobo, nitafanya kama vile ndimi za nyoka ambazo zinafanya, yani chap, kuna ule utamu ambao unakuja, yani kama shoti imekupiga. Kwa hiyo wewe mwanaume, baada ya kumaliza hapo, sasa tunataka kuja kunyonya uke mzima ili kukamilisha hatua zote. Katika hatua hizo zote ambazo nimekutajia, kwa mwanamke mwingine anakuwa tayari ameshapiz, tayari ameshafika kileleni. Lakini kama unahitaji mpenzi wako apiz mabao mawili, mabao matatu kabla ya wewe kumuingiza uume wako, ama siku hiyo hujisikii kumuingiza uume wako, kuna namna nyingine ya kufanya sex ambayo hii nimekuelekeza. Sasa njia nyingine ya kunyonya uke mzima, nachukulia mfano kiganja changu cha mkono hivi nilivyokikunja hivi. Haya ndo mashavu ya pembeni, hii ndo nyumba ya juu ambapo zinakuaga zile nywele nywele zinazokaaga hapa. Hapa ndani ndo kuna kile kitobo ambapo na vitu vingine vinapatikana. Sasa jinsi ya kunyonya. Unaniona mimi hivi nilivyokaa na nilivyoweka huu mkono. Nitaanza kunyonya hapa kwenye hii nyumba ya juu. Like hivi. Lakini pia nataka kuchezesha kupitisha kona zote hizi. Kwa hiyo nitakuja kwa kuzungusha round. Nachukulia mfano huu ndio uke. Kwa hiyo nitaanza hapa. Unaweza ukapeleka haraka haraka ama ukapeleka taratibu taratibu. Inategemea na amsha za mpenzi wako ambazo anazo. Mwingine anaweza kukwambia ongeza spidi, mwingine anaweza kukwambia twende taratibu. Wanaume mnaelewa, maana kila mwanamke ana design yake ya kufanya. Baada ya kutoka hapa kunakuwa na hizi kuta za pembeni. Kwa hiyo hapa nitachezesha huku. Wakati nachezesha huku, lakini hii sehemu ya juu nayo nitaipata, kwa hiyo utaichezea ili kuongeza utamu. Baada ya hapa kuna hii sehemu ya chini. Sasa huu ni mfereji ambao umekuja chini. Staili ya wewe mwanaume kukaa ili kuupata huu mfereji wa huku chini ili kufika na sehemu ile ya kutolea haja kubwa, maana napo pia kuna utamu wake. Utakaa utabinua mgongo wako wewe mwanaume, yani kama mwanamke mimi ndo nimekaa hivi, mwanaume utakuja kunikalia kwa nyuma yangu. Wakati huo mimi nimekaa ile position ambayo nimekwambia nitatanua miguu huku na huku. Kwa hiyo mwanaume anachokifanya atakuwa amebiduka.
Baada ya kubiduka, tuchukulie hapa mfano. Sasa hii ndio sehemu ambayo ule mfereji wa uke upo, na huku ndio sehemu nyingine kwenye mashavu pamoja na kuta pamoja na kile kinembe kinapopatikana. Ulimi wako utelezeshe kwa kwenda kwenye mfereji wa chini mpaka kufikia sehemu ya kutolea haja kubwa. Kwa hiyo ulimi wako utautelezesha namna hiyo. Aidha kuna mtindo mwingine wa kupitisha huo ulimi wako. Utapitisha kama nyoka anavyopita. Hapa unaweza kapeleka haraka haraka ama ukapeleka taratibu. Zote ni aina mbalimbali za unyonyaji. Lakini pia unaweza ukanyonya kama unanyonya hii pipi, yani kidole hii mfano nilokuonyesha sasa nachukulia hapa. Unaweza ukanyonya kote, yani ukanyonya ni hii sehemu, lakini ukainyonya sehemu zote kwa kutumia huu mfumo. Kwa namna gani? Wakati mfereji upo huku, wewe mdomo wako hakikisha unabana kuanzia huku huku mpaka kufikia huku. Lakini pia ile sehemu ya kutoka mwisho kwenye mfereji wa uke mpaka kufikia kwenye sehemu ya kutolea haja kubwa, pia kuna unyonyaji wake. Nyonya kama unapiga doti. Mnajua jinsi ya kupiga doti. Unaona, tuchukulie mfano hapo unapiga doti. Kwa mwanaume mwingine, mwangalie mpenzi wako asije akakubana kichwa, maana mwingine akiona utamu umezidi kukolea atakubana na miguu yake. Kwa hiyo angalizo, wakati umemweka mpenzi wako katika ile staili ya kifo cha mende na kumtanua miguu kama yuko leba anazaa, hakikisha umemwekea space, maana akija kukubana wewe utakosa pumzi na utakosa kuhimili na kufanya mambo yako vile ambavyo inatakiwa. I hope mtakuwa mmejifunza, lakini kama hujaelewa, aidha kama hujajua ni mbinu gani tangu nimeanza, umeanza kuangalia katikati, nitafute niweze kukuelekeza. Lakini pia ukinitafuta niweze kukuelekeza, jua kwamba kuna gharama ambazo zinatumika mimi nikuelekeze. Naomba nikupe maneno matamu kutoka kwa T Power Powder. Mambo ya kumegana, vitamini vinaongezeka. T Power Powder, mchongo huu unasimamiwa. Wewe mwanaume ambaye uume wako unawahi sana kupizi, unawahi sana kukojoa, una hayo matatizo, jibu lipo, dawa zipo. T Power Powder ni kampuni ambayo imekuja kukutibu wewe mwanaume mwenye hayo matatizo. Unasubiri nini? Wengi wameokoa ndoa zao. Wewe je, unasubiri nini? Usisahau kusubscribe channel yetu kwa mambo mbalimbali zaidi utapata kujifunza hapa Triple Media. Lakini usiache kunifollow Instagram kama Mishi_baby. Ukihitaji ushauri unaweza ukanicheki kupitia nambari ya simu mwisho 21. Bye.